Mwaga maji mzee.
Sasa jana wakati tunaenda kulala, mitandao ya kijamii ikaripoti sakata la yule binti aliyedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, inasema polisi.
Naam. Kwamba ndio.
Aliyedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa anajiuza, anasema RPC wa mkoa wa Dodoma, dada yetu Teopista Mallya.
Ndio. Samahani kidogo.
Sasa Teopista, ngoja nikwambie, tunakwenda naye kidogo alafu jambo hili zipo tumelibeba wazee wa minyama hili.
Sio kidogo. Kaka kutulia bwana.
Sasa Teopista Mallya anasema jalada la tuhuma za vijana watano wanaotuhumiwa kumfanyia ukatili msichana aliyejitambulisha kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam limekamilika na kwamba Jumatatu leo hii Agosti 19 atafuatilia kama litapelekwa mahakamani.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kwa mujibu wa taarifa mbalimbali zinaeleza, kwa upande wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP inasema haijafikishiwa jalada hilo ambalo limetokea na kipande cha video kilichoanza ambalo limetokana na kipande cha video kilichoanza kusambaa mitandaoni Agosti 4. DPP. Sasa Mwananchi juu ya habari hiyo, Mwananchi limeandika DCI na DPP wafunguka sakata la binti kubakwa na vijana wa afande.
Aja. Nam. Na bwana. Wamefungukaje?
Sasa iko nukuu hapa, bado upelelezi unaendelea na likifika kwangu ni kukamilisha upelelezi tu, isipokuwa kwa sasa bado jeshi linaendelea na upelelezi. Lakini huku huyu ni Sylvester Mwakitalu, mkurugenzi wa mashtaka.
Huyo nani?
Lakini ukimsikiliza kamanda wa polisi anasema kwamba wao wamekamilika, wameshalikamilisha na Jumatatu leo
Imekamilika. Linapelekwa.
atalifuatilia kama litapelekwa mahakamani. Sasa ukimsikiliza Mwakitalu, mkurugenzi wa mashtaka, anasema bado upelelezi unaendelea na likifika kwake, maanake halijafika. Sasa utaniuliza kwa nini kamanda wa polisi alisema kwamba limeshakamilika na yeye atalipeleka mahakamani.
Wapo wako sahihi. Huyu anasema alijamfikia, huyu bado hajapeleka. Yaani mpaka hapo wako sahihi. Mmoja alijamfikia, hajapeleka.
Alijamfikia. Mwingine anasema atalipeleka, yani
Huyu angetuambia akashapeleka, alafu huyu mwingine angetuambia alijamfikia, ndio ingekuwa lugha gonga hapo. Lakini hapo wako sahihi. Ila kuna kitu bado hapo hujakisema, ndio nakisubiri.
Sawa. Ambacho alikisema kamanda wa polisi.
Kinahusiana na swala la askari sijui.
Ndio.
Na nataka nikisikie.
Sasa kwa sababu kamanda ametuambia kwamba kichwa cha habari anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Sasa kamanda atabidi aje kutueleza na wale waliokuwa wanamwambia.
Hapo hapo kwanza. Ni ruksa. Kabla huko kitenge. Ni ruksa ambaye kama anajiuza. Sasa si tutoe neno kama. Ni ruhusa anayejiuza abakwe? Yaani swali la msingi. Kwa sababu yani sijajua hiyo hoja imetoka wapi. Aliyekuwa anabakwa alikuwa kama anajiuza. Swali la msingi ni ruksa kwenye nchi hii anayejiuza, tuachilie na hiyo kama, sababu kama ni mithili ya, huenda asiwe anajiuza ama anajiuza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sisi tuiweke tu moja kwa moja, labda anayejiuza nchi hii anaruhusiwa kubakwa na kurekodiwa?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hii isiondoe uzito wa swala. Swala ni kwamba huyu mtu kabakwa, ima awe anajiuza ama anajinunua.
Sawa.
Swali la msingi.
Sasa Afande Teopista, haya ni maswali yako, na utueleze pia Afande Teopista kwamba wale waliokuwa wanamwambia muombe radhi afande, muombe msamaha afande, je, bado alikuwa anajiuza na huku wakimwambia muombe msamaha afande?
Afande.
Sasa huyo afande afande gani?
Swali lingine
Kwa sababu ile video ndio inaeleza hivyo.
ameliongea tofauti na neno afande, ametumia neno askari kama nimeona vizuri.
Ile video yeye nani, kamanda.
Sio video. Kuna Jalada moja kubwa sana la kijamii.
Sasa sikiliza hapa anavyoeleza. Jana alitafutwa na gazeti la Mwananchi.
Akasemaje?
Anasema kamanda wa polisi Teopista Malia, jalada la tuhuma hizo limekamilika na kwamba leo Jumatatu atafuatilia kama litapelekwa mahakamani. Alisema katika uchunguzi, sasa usikilize uchunguzi wao. Jeshi la polisi lilibaini vijana hao wanaotuhumiwa kwa madai ya kutumwa walikiri kutoagizwa na askari kama ilivyoelezwa. Wao katika kubanwabanwa na polisi wanasema sisi hatukuagizwa na askari. Kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza kahaba.
Kurasa za magazeti.